Niaje Game na Ngoma back with another episode. Niko na the Mbogi Ndakas as always, kijana wa Liverpool. Masaibu anayoyapitia.
Yanayoyapitia kukushindia mpira uliza
Hey!
Slot out,
slot.
Uliza Salah.
slot out.
Gotea Mbogi.
Slot out. Slaughter that bald man.
Mbona unakasirika?
Gotea Mbogi mpira hataki hasira.
Ni aje mambo za masiku za madia za maya za maweeks. Mimi niko fiti fine gangari ria kata fabu mshakala kara kama nyinyi. Jina ni ile ile mkefe na zinaibati ndin container. Ama unaweza niita kwenu, ama unaweza niita ni kama turudie game ya Liverpool na Crystal Palace.
Kama nani?
Tuanzie kwanza na ile ya Community Shield.
Turudie hizo game zote tu pole pole. Capride, Ghetto Sportive, City Sport, ABC, The All Stars, Maman All Stars, Chapel, Blitz, Kisima. 44 nani? Bulldog bana.
Sasa tulikuwa pale tukiwatch game ya Kahawa Pride against Terra Squad.
We, bro. Unajua hii jamaa iko kama wewe hujui utamu.
Mi wakati game ya Ghetto ilicanceliwa.
Huyu akaa mingi huyu.
But niliambia tu timu tingine huko home huko. Ka timu kingine, okay, timu ingine huko mtaani inaitwa Chapel.
Kama kulukulu. Oh.
Inaitwa Chapel.
Chapel Field.
Chapel, usicheze si ka team inaitwa Chapel Field.
Nimesahau, nilikuwa nadhani ni kale kadogo, kumbe ni hii kubwa, nilikuwa naambia papa.
Hapana, Senior.
Niliambia papa, my bro, huwezi piga Pride.
Eh? Hawawezi?
Wanajiaminia, wanataka game na Pride.
Ati tunapiga friendly.
Si hiyo Pride ya sahi.
Pride iko sawa. Shout out kwa Pride wazee wanacheza Rijo. Kimaajabu maajabu, lakini hiyo tutaongelea. Wewe mwenye umefungua hii video ni mtu wa maana manze, shukran sana. Unaweza tupata kwenye social media handles zetu ni Game na Ngoma across all socials.
Manze.
Like, comment, subscribe, tupe maoni yako, tuambie mambo itakuwa aje.
Shout out kwanza kwa 44 Bulldog wanacheza Div 2.
Oh, hey.
Na waliwekwa 3-2.
Na game ya kwanza walikaribishwa 3-2.
Okay. Sielewi.
Usielewe.
Bulldog imeruka VJ ikaenda Div 2.
The same way Pride inacheza Rijo.
But nikawa amesign, si ndio?
Mi sijui.
Wakakusaini.
Bro, acha nikushow.
Hawezi cheza Div 2 kama hawajasaini.
Unaona squad walikuwa nayo county.
Haiwezi.
Haiwezi.
Wako na kikosi kingine hapo hatari. Si ile day tukipeana awards tulikuwa hapo.
Wali hiyo timu walicheza na ilikuwa
Si wali present kikosi yao mpya.
Coach wa Bulldogs ni nani?
wako na master fulani hapo, nishaimuona.
Kochari simjui, mimi najua El Presida. Nge ro.
President ni ule karani ama?
Wako na maestro fulani hapo. Na hadi City Sport bado alikuwa, I think coach alikuwa coach mwenye alikuwa City Sport ndoko Bulldog.
Wako? City Sport walishinda 1-0.
Walishinda 1-0 away. Walikuwa kule Thika Sporting. Ilikuwa Thika Sharks.
Ndaomba kazi ya coaching. Nimeona
Wewe ile timu yako ya under umeikoach kwanza.
Ukoach nani? Hiyo Lodzawi FC?
Okay. Unajua shida ni
Hata uko na over player sahi.
cheki. Ma players ati sina.
Wako?
Shida ni hizi si issue nafaa kwa kamera. Nita offend some people na tutakuwa napatana huko mtaa watakuwa wananigotea.
Kwani
Haya sawa.
okay. But uko na player fulani mmoja hapo namjua, nimeona ana do so well kwa nini? Kwa Chapel Under. Tunafaa tufikirie huyo mchezaji ni deadly mbaya.
Hizo shida ziko huko. Kila kitu niko nayo kejani, niko na balls.
Balls
Obviously.
Si hizi.
uko nazo.
Hata hapa.
Hata hapo uko nazo.
Niko na balls kadhaa. Okay, kuna mse tuko na yeye na communication. Tunataka kuanzisha kitu deadly.
Kitu dead.
Ingine,
Okay, unajua mimi sina kichele enough ya kufund. Although hiyo project nilikuwa nayo ilikuwa very good project juu huo player siku ya kuload nilikuwa na buy chai ama it's okay, tulikuwa tuna buy na mtu mwingine, sikuwa solo.
kuanzisha kitu deadly.
Juu sikuwa solo.
Obviously.
So tulikuwa na buy watu, unajua ni watu under 10 na under 15. Watu hii ni wengi. Tulikuwa na buy at least hiyo siku mtu hii asiende home kama amechoka na hajakula kitu.
Tulikuwa tunawapata hapo grao peke yake.
Ni poa.
Unaona? Aya, siku naambia mtu hii endea 10 bob ya ball z.
Ulikuwa na
Hawako wanatoa pesa yani.
Na hakuna.
wewe ndio ulikuwa mfadhili mkuu.
Bro, na wewe si ulinipea mpira moja?
Mbili, hata una adabu.
Eh?
Mbili.
Oh, ulinipea lakini hizo mbili moja iko poa.
But nilikupea balls ngapi?
Although nashukuru
Nilikupea balls ngapi?
mbili.
Bas, shut up. Mia moja.
Vitu kama hizo pole pole. But we are working something good.
Lazima hata ukitaka zingine tuko na wewe, si unajua wewe ni wetu.
Although sasa hiyo team kitu sitaki
Ukihitaji usaidizi unatuambia man.
watu wa bigi. Mimi na target under 8 na under 10 sahi.
Unaweza chukua pia Kimoda. Kimoda ni coach mzuri sana.
Wow.
Shida yake ni jokes.
Atawafunza kudance.
Haya, Kenya Premier League ilikuwa inacheza hii weekend.
Na the biggest result obviously ilikuwa ile game yenye ilipostponiwa kutoka match day 11, which is the biggest derby in the country, in the whole of East Africa.
Whatever, man.
Hiyo derby Daniel comment.
Nani?
Michael Essien.
Aya,
Ati ana wish Gor Mahia. Ah, you are in the family.
Kumbe for the first time ever umekubali wewe ni wa AFC.
ame acknowledge.
Mimi si wa FC. Mimi si fan wa FC.
Aya, Polisi walipiga Sharks 1-0. Hizi ni games zilichezwa saa 2, alafu tulikuwa na game ya Shabana wakipiga Bidco United 1-0 kule Gusii Stadium. Tusker ilikuwa na game Friday pia wakapiga Ulinzi Stars 1 mtungi. Alafu tulikuwa na APS Bomet, game ilichezwa jana against Bandari, na APS nilisema tu itakuwa ni nini. Wewe ulisema watapigwa 7 juu ya hasira ya kupiga Gor Mahia.
Huyu ndiye alisema.
Walienda wakaguza tu mwana Bandari. Acha niseme cha ilikuwa hata moja, walimguza mara moja.
So pia match fixing.
1-0. Hiyo ni match fixing.
Ya Gor Mahia ndio ilikuwa match fixing.
KCB 1-0 against Sofapaka, Batoto ba Mungu. Alafu tulikuwa na the big game of the weekend, Nyayo Stadium ikiwa imejaa. Gor Mahia against majirani na mashemeji AFC Leopards.
A full packed stadium.
Si uongo by the
Julius Masaba anafanya mathings, anapiga bao 1-0, game inaisha hivi.
hiyo game ya Gor na APS nimekuwa nikisikiza opinion za mafans wengine wa Kogalo, wengine wa FC.
Ilikuwa nini?
Wanasema ni match fixing juu ukiwa under, okay, sijui kama ni uongo. I don't, sijui info, si maoni yangu.
Si maoni yako in short.
Wanasema ukiwa sponsored na Betika kama SportPesa, at least kuna ile match wanakuambianga you must lose.
So hiyo ni theory, hiyo ni theory yenye iko.
Hiyo ni theory, ni info.
Video inaendelea.
Wase wa mafans wa FC na Gor wanasema hivyo.
Shinde nikiambia hapa watu ni match fixing mnabishana mimi.
Hiyo ni theory, hiyo ni theory. That's a very,
Juu kuna game unapatanga team ime lose, hai make sense.
hiyo ni theory very very controversial.
Ni kama out of nowhere Manchester ipigwe na Wolves. Hiyo ni match fixing.
But anyway, maoni yako ni gani? Mmepigwa ndani. Manchester inapenda kusponsor furaha ya kila mtu. Kwanza kaa sasa hivi kila mtu amekasirika. But anyway, maoni yako kama fan wa Kogalo.
Mimi sijali, mimi penye imefika sasa saa hizi. Ai. Mna lose aje derby?
Kwani hamfai ku lose derby?
Bro, of all the games you need to win for your season to be good, win your derby. Hiyo tu ndo inakuanga. Nakwambia mafans wa FC wali celebrate karibu siku mzima. Unajua hizi ni vitu, ni kama ni vitu mpya.
Uliona wakimarch kutoka Nyayo hadi Tao.
Ni kama hizi zinakuwa vitu mpya mpya kwao.
Nini derby kishinda derby tumeko.
Usiku mzima. So umejua uzito ya bragging rights za derby.
Si ndio?
And then hii kitu
Sisi tungecheza na Pride tuwapige uone venye kungekaa.
tunawapiganga kwani ati hadi ni hiyo
Si tungewapiga tu uone venye
Pride nao haiwezi piga geto. Hata wakiwa noma hivyo ni wao jamaa wao hivi.
obvious. But mimi nasema in a stadium yenye imeuma 100 kwa 100 hivi. Unajua venye Nyayo nayo ilikuwa imeuma 100 kwa 100.
ilikuwa imeuma kuuma.
So ilikuwa 30,000 people.
Ilikuwa imeuma.
Wali release report wamepiga mita 7 ticket sales.
7 million ya tickets.
Hiyo nayo nilikuwa sure Gor itapata milioni 7.
And then you lose a game like and then you lose a game like that. Alafu mnafungwa huko game ikianza huko dakika ya 25. Kutoka 25 mpaka 90. Si mkaze man. Hata tutoke draw, msi lose derby. Ah, wakwende huko. Mu match fix alafu mpigwe derby.
But huyu Masaba ni mzuri.
Alikuwa mzuri hata akiwa huko Sharks.
Sharks.
Alikuwa mbaya kutoka kitambo.
Shida ni national team mbona haitangwi?
Yeye iko na wenyewe.
Si.
Anyway, up next for these teams tuko na game ya Gor Mahia against Seals ambayo ilipostponiwa. Kuna games mingi zimepostponiwa. Posta Rangers against Nairobi United, Mathare United itakuwa inacheza na Mara Sugar. Alafu hizo ni games za leo actually, Monday. Bidco United watakuwa wanaanzisha match day 13 against Mathare United, alafu Ulinzi Stars against KCB, Mara Sugar inapatana na Sharks, Sofapaka Batoto ba Mungu against Tusker, Nairobi United wanapatana na Murang'a Seals, APS Bomet against Posta. Bandari watakuwa na hope wataendeleza msururu wa matokeo duni ya Gor Mahia wakiwapata hata si inaitwa aje Kwale Stadium.
Mwema.
Bandari wamehama kutoka ile grao yao fulani, sasa wameenda Kwale Stadium ndo hiyo uwanja yao iweze kurenovatiwa.
Aya.
Alafu Kenya Police against AFC Leopards, match week inamalizwa na pia kidesign mashemeji tu wengine, Kakamega Homeboyz against Shabana FC. Hiyo ni 13th December Saturday. Hizo ndo fixtures za weekend. Unaona kama tutazikwamua.
Sisi 17 1 ako kabandari ako tulienda kukaua huko.
Na hasira.
Hiyo game itadraw.
Hiyo game mtadraw.
Nyinyi Tusker.
Mimi ndo Tusker.
Mimi sijui wewe kwanza.
Ulizo mse.
Nyinyi wa Tusker.
Wewe unaniuliza nini? Mimi naulizwa nini?
Mimi ndo Tusker.
Mimi kwa inakuongelelea.
Have I ever supported Tusker mimi?
Wewe si unakuwa wa Tusker, sijui Gor, sijui AFC.
Bro, mimi kama mimi mwenyewe sikunywangi Tusker.
Tusker ni watu wako na do.
But do gani?
We ni ashauo wa timu. Ndivyo sitaki kutumia ile jina ya nini?
Wacha hizo mse. Si mimi ni fan wa Police ama?
Nani? We ni fan wa Police, ulikuwa fan wa Gor, we ni fan wa City
Ulikuwa fan wa City
Huyu hakuwa
Stars, we ni
Stars,
mimi.
fan wa
ulikuwa fan wa Talanta.
Yaka jamaa.
Alikuwa fan wa Wazi.
Ati mimi nikakuwa fan wa Gor lini?
Cheki, alikuwa fan unadhani hatuna receipts?
Toa.
Ati huyo hakuwa mimi.
Na acha nikwambie, hiyo ni sura yangu imeeditiwa ikawekwa hapo kama ni receipt.
Mse, tulikuwa na receipts.
Mimi.
Wacha kuwa mtu mjinga.
Tulikuwa na evidence kwa karatasi hivi ukishout Gor Mahia.
Huyo si mimi.
Wacha kuwa mtu mjinga.
That was not me.
Sawa.
Anyway, tukipepea moja kwa moja tunaingia upande wa bara Ulaya, ligi kuu Uingereza. Tulikuwa na match day 15. Aston Villa wakianza mapema na tunawaambia early kickoff is not your grandmother. 2-1 against Arsenal. Emi Buendia anafanya mathings. Unai Emery tena anachomoa ile kitabu anajua. Akatima anakuwa amekasomea.
Uzuri naye Mungu ananipenda. Kila kitu naambianga hapa kwa show. About Arsenal happens.
Ina happen.
Kwani ulikuwa umetuambiaje?
Hebu tukumbushe.
Arsenal atapigwa.
Si wewe ulituambia another draw.
Bro, nilikushow Arsenal itapigwa na Aston Villa.
Okay.
Tutakuwa tunatafuta hizi clip tunaziattach. Bournemouth wakapiga barren draw against Chelsea. Man like Sanchez ndo alikuwa man of the match juu nakwambia.
Ni mlio mlio.
Nduki nduki. Alafu Everton wakapiga Nottingham Forest 3-0 kuoneshana yenyewe Liverpool ndo ilikuwa chini. Si Nottingham mbaya, Liverpool ndo ilikuwa mbaya.
Bro, si nilipiga Everton bao tatu pia mimi.
Man City ikapiga, mimi naongelea Nottingham Forest. Wewe ulipiga Nottingham Forest?
Nilipiga Everton.
Ulipiga Nottingham Forest?
Nilipiga Everton.
Ulipiga Nottingham Forest?
Nilipiga Everton.
Alafu sasa sisi tulipiga hizo timu zote tatu.
Man City 3-0.
Gana gana gana.
Oh, sawa, Everton ilipiga 1-0 wakiwa na red.
Na mnamshangaa.
Wakiwa na red. Man City 3-0 against Sunderland. Kulikuwa na risasi kutoka kwa Diaz. Alafu Cheki anafanya mathings. Newcastle naye ikaenda ikahujumu Burnley 2-1. Spurs, Igor Thiago ni fala.
Hii sasa ni machungu ya FPL.
Offside ni fala.
Hii ni machungu ya FPL.
Of all the teams zenye Thiago angefunga, anashindwa kufunga Spurs. Hii tote.
Ulimbai.
Ati sasa Xavi Simons anafunga, ati anafunga hii game.
Bo na assist.
Kwanza anakimbia kutoka katikati ya ground hivi.
Oi.
Haya, 2-0 Spurs.
FPL.
Alafu tulikuwa na the match of the weekend undoubtedly. Leeds United Elland Road wakahost mabingwa wa Uingereza mara moja, Liverpool.
Mara moja.
Mara moja ni dawa.
Obvious.
Ni mara moja, ni mara mbili. Mara mbili juu ya Klopp na nini. Oh, yo, yo. Haya, Liverpool wakahostiwa na Leeds na game ikaisha 3-3. Mzee Calvert-Lewin ana convert penalty ya kurudia ka game kutoka 2-0 hadi 2-2. Na kuongea ukweli, kama hiyo game ingeongezewa, tunajua timu yenye haingeshinda na ilikuwa imevaa red.
Timu ingeshinda.
Sunday football tulikuwa na Brighton against West Ham. Jarrod Bowen anapiga bao cancel out. Bao ingine ya Brighton, game inaisha wahed wahed. Alafu tulikuwa na Fulham against Crystal Palace. Marc Guehi anaendeleza msururu
Ito Marc Guehi.
Mark Guehi.
wa matokeo chanya. Nilishajua. Huwezi elewa.
Hii bara hii haikuwa huko kwenyu Shiendu.
Huwezi elewa. Oje, hii haiko kwa curriculum yetu.
Hii ni mufti. Si nyinyi mlikuwa mnasoma sanifu.
2-1 Crystal Palace. Na by the way, Wilson bana anafanya kazi safi sana.
Na miss huo boy sana.
Ati una miss. Una miss wapi?
He was our own bro.
Ah, usianze kureminisce hapa.
Academy graduate wa Liverpool.
Usianze hapa, move on, move on bro.
Move on.
Venye unataka kurini, kuleta mambo ya Klopp.
Ni vile sasa hiyo time hiyo position angepata nayo.
Angepata. Alafu tutakuwa na Monday Night Football, Manchester United watakuwa na host ama wanapiga safari kule Molineux kupatana na Wolves.
Yaani inatoa wachawi Monday.
Ni shetani Monday.
Macheza solo kaa wachawi na nyinyi ni wachawi mashetani nyekundu.
Aya, the biggest issue ya hii weekend imekuwa obviously the king of Egypt, Mzee Farao aliyenyoa akasahau kucheza mpira.
We? Okay.
Mo Salah alienda pale kwa majournalisti akawapea uhondo na akawaambia, mimi after AFCON mi nitaenda AFCON, nitawevia mafans kwa heri, alafu after AFCON mi sijui nini itaendelea.
You don't know what will happen.
So anataka kuingia ingia.
Na kuna two sides.
Already kuna wase wenye wana support the idea ya Slot kumbench juu hajakuwa akiperform vizuri, na obviously kuna wale wanasema Salah bana ni Salah na hafai kuwa anakalishwa kiti. Na tutamaliza na huyu juu ndo amekasirika kuliko watu wote. But maoni yako kuhusu hii mambo ya Salah?
If ako out of form, ako out of form. Unaona, if angeenda kutuambia kwa nini ako out of form, inge make hata pure sense. Come tell us why you are not performing the way everyone ana expect unafaa ukuwa una perform. Kuja utuambie nini ina happen. Uko sawa? Maybe kuna kitu ime happen kwa life yako.
Ako na depression
Maybe like, are you okay?
ama aliachwa kama Pep.
The fact that utakaa kutuambia wewe ndo una feel disrespect because of who you are and what you've done to the team and your stand in the club, na ati mpaka umeearn your place in the team, so what? Na nikauliza ile day hapa, wewe ni Salah, so what? Hiyo ndo football biggest so what? So tufanye nini? Tuendelee kukuweka? Wacha tu force huyo wanchwani juu hata ako na miaka kidogo kukuliko, wacha tumforce. Wewe ulishashinda, move on.
Mi na wewe tuko pamoja kwa hapo kwa Slot out. Tuko Slot.
Hakuna mi slot in siku zombo.
Unajua uwe
Ndio mwendo endelea kuteseka.
Eh, slot in
msee mimi na feel like inafaa aende check up ya akili, kichwa.
nani Salah,
Slot.
Waone kama atamea nywele.
Sioni ukipeana reason kwa media usemee Liverpool haina mtu kaa Jacob Murphy wakupea Isak ball afunge.
but iko na yeye
Bro, tuko na way better players than Jacob Murphy kwa Liverpool, sawa?
exactly. So alikuwa anajaribu kumaanisha aje Jacob Murphy ako chini?
Hapana, hakuna
Hakuna kitu kama hiyo. Ati Isak is not scoring because of that.
si basi assign
Simsign basi Jacob Murphy wa Newcastle.
Ndio nakwambia wewe msee, he has a problem.
by the way.
Hamtaki kusikia ukweli.
Lakini unajua by the way Slot hadi ameshinda Arteta kwa my excuse.
Si
Yeah.
Zake ni deadly deadly.
excuse FC. Si excuse FC.
Zake sasa tu as it make sense, si kaza Arteta alikuwa na complain ball.
So Januari mnaendea Jacob Murphy.
Huu sasa ana complain kila kitu yenye haihusiani na mpira.
Mnaendea Jacob Murphy.
But maoni yako kuhusu Salah, unadhani ako right?
Salah is very fucking right.
Sasa hii ni kukasirika hii.
Salah ako very right. Mimi ndio support Salah leo, kesho, kesho kutwa, mtondo mtondo go, kesho koshongo, hiyo hivyo.
Mtondo mtondo si shokosho, acha ujinga.
Sawa.
Nimekwambia nyinyi mlisoma Kiswahili sanifu.
Ni mtondo mtondo.
Haina shida, mimi nita support Salah always.
So wewe huoni ikiwa na issue Salah kwenda kuongea kwa media kusema ati,
Una feel kama
Bro,
hafai kubenchiwa na venye amekuwa akicheza vibaya?
Salah was very honest. Slot has lost a dressing room of which he can't have it back.
so unatuambia sisi, so sisi tutakusaidiaje?
Bro, tunaambia nini Slot na management ikae ikijua. Bro, umepoteza.
Hiyo si kitu yenye angeitisha meeting internally wa discuss.
Meeting gani wana discuss? Slot anasikiza player mgani?
Siasikize Salah, Van Dijk na hao maplayer.
Si ulitutajia masenior player wa hiyo club ama?
Hao si ni masenior.
Anaona kushow already amekosana nao senior players.
Then si wangekuja wote.
Sikiza, mimi sitakudanganya. The only players wenye wako pamoja na Slot ni wenye amesign.
Ni wenye alileta.
Obviously lazima wakuwe pamoja na yeye. Juu huyu ndo ametupea unga.
Haya, toa Isak kwa hiyo squad.
Nani Isakaja?
Isak hayuko pamoja na Slot. Bro, Isak anaingia anacheza kaa hii jango.
Jango gani iko hapa kando ya kamera hii?
Nani toxic keparisha maliza.
Hiyo iko na miguu mbili za left.
Isak.
Na si alifunga last week.
Ah, shout out Dr.
Hata hiyo huyu jamaa sangefunga.
Travel.
Na si alifunga last week.
Hata hiyo mimi ningefunga hiyo placing ama? Kipa alikuwa ameblokiwa na maplayer wengi, so hataka kuona ball inaenda wapi.
So unadhani Salah ako sawa ku?
Salah is very much okay. Mimi sina issue but acha tupe hiyo kiso kiwanchuani.
Na nani?
Na nani?
Al Hilal.
Na nani? Kwa kichwa labda useme Al Hilal.
Time ya wacho.
Sawa.
Hata hiyo Al Hilal sasa mwezi wa vinga, mwezi.
Al Hilal inaweza juu wako na pesa ya kutupa.
Hamwezi wa vinga
Cheki, cheki,
Ah,
nchwani.
anamia acha nikwambie kitu moja.
Hilal. Salah mahali anaweza enda, sidhani kuna timu iko Europe inaweza chukua Salah.
Na hiyo ndo the real truth.
Okay, Salah ni mzee. Obvious hata Salah akitoka Liverpool, ha expect sainiwa Europe.
MLS.
Z Saudi.
Na sidhani yeye mwenyewe anaweza enda ligi yenye iko chini.
Saudi.
Ataenda huko Turkey. Fenerbahce, Galatasaray.
Ay, Galatasaray pia walikuwa wanataka kufika bei.
Ataenda hizo.
Juu wao analipa vizuri, wako na do.
Ama Galatasaray.
But si hiyo anchoani bro.
Okay.
Hata 80 ni kuambililiwa.
Si nini Al Hilal walikuwa willing kutoa last season.
Al Hilal wanaweza.
Last
Akiwa out of contract.
Hizo matimu za Waarabu. Hizo matimu za Waarabu zinaweza.
Eh.
si sahi.
Waarabu walai wanaweza. Hao hata wewe wanaweza kubai kachuani.
Mi hapa atichwani.
Bro.
Hata chwani si hata wametoa mingi.
Chwani.
Unajua kwanza watashinda wakishonesha kinyasa juu hii ngoma inapenda kuteleza ground. Wakati kuna ingia match tena vijasa tatu.
Chwani. Mi bana, mimi nakwambia mimi player red card.
Sharibu unaletea wengine.
Player red card asaidia chwani 78.
Jamaa kwanza ni player kwanza wa red card.
Cha ujinga.
Ukiwa hapo kwa 78 tulikuwa na
Mo is the king.
Huko kwao, huku si kwao.
Hiyo story ingine bro, acha nikushow kitu moja na hii itakuwa very honest.
Niambie.
Salah ni icon Premier League.
ni icon, no doubt. Hakuna mtu anakataa.
Hata ana deserve Hall of Fame time yake ikifika.
Hata anahitaji hata statue hapo nje ya nini?
Hakuna mtu unaona hizo,
Hiyo
Hapo nje ya
hakuna mtu
nayo ako
Anfield.
anakataanga.
nayo.
Hiyo nje ya Anfield.
Hiyo atawekewa.
Hakuna mtu anakataanga.
Basi tutafanyia Bruno.
Hakuna mtu anakataanga, imagine.
Salah, huyu jamaa anasikia tu hivi Salah ata break record za watu wengi.
Sasa nasikia wivu kwa nini na ana rekodi yake itavunjwa.
Bro, huyo kipara yake hiyo. Mi by the way mimi na jam na huko tayari.
Haya.
But slot in.
Majamaa
Out.
In bana.
Out.
slot in ndo muendelee kuteseka. Bournemouth nayo walihost World Champions.
World champions of what?
World Champions of what? 0-0. Na hiyo ni again another poor performance kutoka kwa Chelsea. Tangu wapige Barcelona ni kama na wakakimbiza kimbizana hapa na Arsenal. Matokeo bana haionyeshani, haikai kama ni hiyo team.
I give, I give. But unajua at the end of the day, saizi I think a good number of teams ziko kwa hiyo, ziko kwa slumpy, sorry, ziko kwa slumpy flow.
Inconsistency.
Haiendi, ni kaa tu teams ziko stagnant. You have players, hauna injury ati injury heavy, but there is no performance. Liverpool could draw points back to back.
Hii ni Draw FC, walishaacha kupigwa sawa na
Draw Pool FC. Arsenal out of nowhere tu.
Buendia.
Sisi Manchester, like what the hell? Ni nini tunafanya hii ligi basi si hii ligi ifungwe? Ai, tote. Hata tote tuliisahau wingi.
Chara tote. Na venye walianza season vizuri.
Hapana. The only team inafanya inakaa nikaa wanajua kitu wanataka kufanya ni City pekee. City yenyewe tulishindaga hapa tukiche. Na nataka tuendelee kujibu na tuendelee kusikia vibaya. Tulishindaga tukichekelea City kila saa. Oh, City ndio hao.
Amina
So Chelsea unapata everything is working but it's not working to their own. Like sasa goalkeeper all of a sudden ndio amekuwa man of the match.
Master. Na ujue Sanchez ndo alikuwa na uwezo.
Na nataka kumreplace.
Na ujue cheki, anytime goalkeeper atapewa man of the match, si nyinyi mlicheza vibaya, ni opponent walikuwa wa deadly kuliko. Simple.
Haya, sawa sawa. Twende kwa opponent kukuwa mdeadly kualiko. Unai Emery for the past few seasons kutoka wakati alipigwa kalamu kule hivyo Arsenal. Kila wakati ni kama hajai heal.
Ndio, na hili nini?
Anakuwa amewaekea.
Piga hao ka team points ni 2 by the way saa hii.
Na zilikuwaga nale.
Arsenal gap imeshuka kutoka ilikuwa 8 ama hata ilikuwa 9.
Bila sisi unajua hadi kuna bore nilikuwa naambia mimi kama fan sugu wa the best team in the whole world, Manchester United.
Zimeshuka kama
Mimi hata sijali whatever it happened for my own season. Tuende tumalize huko top half, bottom half I mean.
Arsenal isibebe ligi.
But whatever it happened ya Arsenal, hiyo ndio itakuwa our win. Because I always tell you and I will say again, this will be the fourth season in a row. Hii ni Aston Villa yenye 2023-2024 hao ndio waliwaambia leta come leta 2-0.
relax. Kuja, wacha mbio. Hao ndo speed police.
Si ndio? Fast forward 2 years after, the same Aston Villa imewafanya the same thing.
Aston Villa nini Everton anacheza na Arsenal lini?
Ai.
Sijui. Hii Aston Villa ilikuwa winless in the first 5 games. Walikuwa wamedraw 3 wakashindwa 2. But kutoka hiyo wakati the only game yenye wameshindwa ni ya Liverpool.
Ya Liverpool.
Na imekuwa how many straight wins?
Na wako na run.
1 2 3 4 5. 5 straight wins. Na ni 5 out of 10 games wameshindwa hiyo game moja. Hizo zingine zote wameshinda. Na Unai Emery anaonyesha form mzuri sana. Na especially against Arsenal.
Arsenal hiyo team si mzuri.
Walai.
Hiyo team ni mzuri.
Si wadanganyi.
After mwapiga.
Hiyo team ni mzuri.
Hiyo team si mzuri.
Hiyo team ni mzuri. Acha kusema
Hiyo timu iko sawa bro.
Mimi niliwaambia, ndarudia tena sawa.
hiyo team
Rudia tena.
Sunderland. Nilikuwa nimewaona. Sisi Nikaona Arsenal.
Katuone.
Nikaona against Aston Villa.
Na Everton.
Sasa nimewaona against Everton.
So Everton tutarajie.
Si hapo na Man City inakuja top of the table.
Ndio Man City inarudi.
Ai. Asubuhi.
Unajua kwanza Man City wakishaguza hiyo namba. Ai, 23 games unbeaten.
Unajua walikuwa wanasema kila mtu aligeuka Randy Orton kwa hiyo uwanja.
Liba RKO tu.
Unajua ile stingo fulani.
RKO venye nani kuku yeye anaita RKO.
Na huyo admin wa Aston Villa ni mpeti. Wala akiweka ile sound ya nini ya Titanic.
Hakuna
Kwa hiyo bao ikiwa slow motion.
bro, si pettiness, hapana. Ni we are telling you what we need to tell you.
Lakini kama kuna watu career yao imerudi, Buendia man. Buendia alikuwa tumemsahau.
Hadi si after ACL alikuwa ametumangwa nini Leverkusen loan last season. Last season yote alishinda loan Leverkusen. Sasa tena
And then ujue hata kwa hiyo game ya nini ya Arsenal kuna fala pale FPL. Okay. Wewe of all the people as a triple captain, wezi triple captain Chido. Chido Obi Martins. Fala ime triple captain Chido.
Chido
Ile player wetu Chido. Of all the players ako nao kwa FPL ako na Chido. Ame triple captain Chido. Na Chido ako kwa bench. Alafu anaweka vice captain Martinez. So Martinez anapea 42 points juu huyu asipoperform si inataka ule.
inaenda kwa
Uniambie hiyo si mtu hana akili.
Ana akili kama slot.
Bro, heal.
anahitaji kurecover.
Unajua na jam kwa nini?
Mimi na jam kwa juu najua Inter, leo Inter inaenda kuokota.
Si leo, si ni kesho.
Whatever hiyo siku kesho.
Unaona ukitaka kujua msee ako na shida, Slot alipeleka Elliot kudu nini Aston Villa?
Watapiga Inter. Wewe shida yako na Elliot ni? Si mlikuwa mmeona mko na maplayer.
Tukuwe honest, ona, imagine hiyo number 10 iko na Rogers ndio Buendia amewaka moto, si ndio?
Elliot hadi namba abati huko kwa.
Nani Tielemans pia anaweza piga opposition.
So Elliot kwenu nani angeweka nani bench?
Bro, Elliot si kuweka mtu bench.
Salah.
Hata kutoka bench tu.
Kutoka bench alikuwa anatoka Liverpool bench anaingia.
Sasa bench yetu sasa iko na Jones, Jones ni maembe.
Oya, hiyo enzi, hiyo time mkinunua kila kitu yenye inapumua, mngeambiwa na nani msikie?
Si mlisema mko na squad yenye hakuna mtu anakaga.
We kwanza si uliniambia tunangoja tu Isak. Hii ligi. Wewe na mwenye ako nyuma ya kamera pale kama watu wa shenzi. Si mliishi kutuimbia?
Champions League inarudi hii midweek.
Nonsense.
Tuko na game kadhaa.
Nonsense.
Atalanta kule Bergamo watakuwa na host Chelsea FC. Barcelona wanapatana na Frankfurt yenye imetoka kupigwa 5 hii weekend na RB Leipzig. Alafu tutakuwa na game big ya Inter against Liverpool. Tuko na vijana wa Tottenham watakuwa wanapatana na Slavia Praha, wanawaleta kule hivi London. Alafu tuko na game ya Athletic Club na Paris Saint-Germain, Benfica against Napoli. Tuko na game ya Club Brugge watakuwa na host miamba wa soka Uingereza Arsenal. Arsenal.
Ai, 3-0.
Alafu tuko na
Arsenal si miamba. Hebu miamba ni wawili.
Haya, Leverkusen.
Nani?
Manchester na Liverpool.
Manchester na United.
Na Liverpool. Mimi sitaidanganya. Hizo ni the bigger club England by the way.
Leverkusen nao watakuwa na host Newcastle, vijana wa St Mary's. Alafu tutakuwa na game kubwa ya Real Madrid, Hala Madrid against Manchester City. Hiyo ndio itakuwa inatumalizia hiyo weekend.
7 kuuawa.
Na Real Madrid obviously jana tena waliongezea injury ya Eder Militao, kumaanisha squad iko hali mbaya. Arsenal naye iko na only 4 defenders available after Calafiori pia yeye kuumia. Wako na Ben White, Hincapie, Lewis Skelly na center back mwingine mmoja sikumbuki ni
Mosquera
Mosquero.
Mosquera. So wako na left back
na Skelewu.
Anaitwa Mosquero.
au wako na Timber, wako na Timber,
Oh, wana katimba.
Wakati vali, wakati mbaya yako.
Hincapie, Mosquera na Ben White.
Mosquero si Mosquera, Mosquero.
Mosquero.
Huyo sijui hata Mosquera si aliumia, but wako na madefender wanne, so wako na Skelly hapo.
Na Lewis Skelly.
Unaona Madrid City,
City.
Madrid City
City bro. Sorry for Madrid but we
already hata kuna mambo za Xabi Alonso out, Xabi Alonso out.
Xabi Alonso out any day anytime na hata hawaogopi, lakini sasa wale wa slot in siku zombo.
Leverkusen, Newcastle, Leverkusen, Newcastle.
Newcastle.
Leverkusen.
Sasa ukishika Grimaldo ni hivyo, si mnaua hiyo timu.
Grimaldo siku hizi ako bench bro.
We, imefika hapo.
Tote Slavia Prague.
Tote nini?
Tote Slavia Prague.
Tote.
Tuko na game ya Atalanta na Chelsea.
Atalanta.
Bergamo siku zombo. Ademola Look.
Man.
Haya.
Tapigwa 7 hao.
Bruges na Arsenal.
Bruges.
Bruges. Azitoka dedi.
Haya. Sawa, tuko na match day 16.
Kwa niulize Liverpool na nini Inter?
Hey bro, ya nini na tunajua?
Haya, Liverpool Inter.
Inter 5-1.
To win, Inter to win.
5-1.
Inter to win. For once umeongea sense kwa hii channel. Inter to win 5-1. Haya, match week 16 tutakuwa na game ya Chelsea against Everton.
Milan all day.
Chelsea against Everton. Hiyo ni game za 6, hakutakuwa na early kick-off. Liverpool wana host Brighton.
Bahati yao. Woi.
Arsenal wanamaliza saa 5 against Wolves. Alafu tutakuwa big games, Crystal Palace against Manchester City, Nottingham Forest wanapatana na Spurs.
Woi.
Tutakuwa na game kubwa ya Sunderland against Newcastle. Alafu match week tena inamaliziwa na mashetani wa Monday. Manchester United watakuwa wanapatana na Bournemouth on Monday Night Football.
Kwani shida yenu?
Si
Si mnataka tucheze midweek.
wanataka tushindwe.
Oh, nimeona by the Premier League iko so fair juu Man U ichezi ile fixture yote ya midweek.
Wanataka mhate watch.
Si hatujali, mbona tucheze na
Hawachezi Tuesday ama Wednesday ama Thursday.
nyi wenye mnacheza mnashinda.
So, acha cheze Monday wa feel kama wenzetu.
Either way, I make difference.
Ina make
Chelsea Everton.
Everton draw.
Chelsea.
Hey, Dewsbury Hall. Harufu ya bao. Liverpool Brighton.
Brighton.
Brighton. Welbeck Kuzombo.
Ah, napenda hii.
Usikize sasa nitanunua Welbeck.
Hatutabai nani?
Welbeck.
Huyu hachezi hiyo ligi yenye sisi tunacheza ati Welbeck.
Labda ni wa Belgium.
Ah. Hey, yes, Lot amekasirisha hadi maneno hazitoki. Haya, tuko na game ya Arsenal Wolves.
Who guy Methige.
Arsenal.
Methige.
Haya, tuko na game big 5 Sunday. Crystal Palace against Man City.
City.
Palace City.
Palace.
City haitapiga Palace. Nottingham Forest Spurs.
Nottingham.
Spurs.
Savona.
Wote ni wanyonge wawili, ni wanyonge derby. Haya, tuko na game ya Sunderland Newcastle.
Wissa.
Sunderland.
Tajarudi, amerudi.
Amerudi, alicheza weekend.
Amerudi.
Haya walai. Sunderland Newcastle.
Sunderland.
Haya, sawa. United Bournemouth.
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 Tuiteni ukweli ukweli.
Mambo imegeuka sana.
Bournemouth.
Hebu ambia watu kwaheri juu ya bana.
Mimi nimejam bado.
Endelea kujaa.
Slot
In.
out. Bald man. Kazi ni kupaka tu mtu wenye hii mafuta.
What? Football is my drug. Manchester United are my dealers. Old Trafford is our hideout. England is home. Red Devil is the slogan. Kiburi all the. So, na ile goti imbo ilishinda. Mwache kushinda mkitext kila mahali. Sijali. Kila goti ajishindie trophy zake. Si tulisema tunataka 1000 goals, World Cup, alafu harusi, then we retire. Tusipopata World Cup, tutafanya tu harusi na tuta retire. Simple.
Got ni mjamo na anavaa yellow. Pata kwenye social media handles zetu ni Game na Ngoma across all socials. Kama kawaida mazee, love football, live football. Tuonane tukionana man. Peace.